Jina naitwa Richard Wafula na mimi pia niko katika kinyang'anyiro cha kuingia katika jengo letu la bunge pale, sio kwa mlango wa nyuma, pale ni wa mbele. Niko naenda kusimama kiti cha Kimilili constituency kama MP. Asante. Sasa Mr. Speaker, mimi ningependa kuongelea hii mada ya Tanzania. Ukienda hapa kuanzia Loitoktok, kuna mahali panaitwa Kimana. Uvuke kule ndani, kuna Watanzania kutoka Tarakea wanatumia mpaka wetu kukuja kutibiwa huku, watoto wao wengine wanasoma huku. Ukienda kule Mandera, hospitali kubwa sana hiyo Referral Hospital ya Mandera inatumika kutibu wananchi wa country mbili, Ethiopia, Sudan na Kenya. Saizi Mama Suluhu Samia anazuia Wakenya wetu kufanya biashara. Hivi juzi juzi tulipata ya kwamba aliweza kushika vijana wenzetu hapa Kenya na kuwaumiza. Bwana, kuna Umoja wa Mataifa na kuna muungano wa hii East Africa ambao tunataka ifanyike. Bwana, tuko hapa kwa sababu ya watu wetu, na watu wetu hatuwezi angalia wakiteseka kule. Tuko hapa Kenya tumenyamaza. Watanzania wao wanauza madera hapa Gikomba. Tunawaambia ukweli, Mama Samia Suluhu nataka asikie hii ya kwamba Kenya na Tanzania ni marafiki. Kenya hatuna ubaya na nyinyi, na nyinyi msikuwe na ubaya na sisi. Hivi majuzi alikuja Kenya akasemaje? Wanyama wao kutoka Serengeti wanakuja wanalala Kenya, wanapata mimba huku na wanarudi wanazalia kule. Wanyama wetu wa Kenya pia wanatoka huku kwetu Masai Mara wanavuka kule. Hivyo hivyo tunataka tupendane na Watanzania kutoka kule wakarudi huku. Bwana Mr. Speaker, tunataka tuchangie hii mada pia ya Kasarani. Mpira hapa Kenya unaofaa ukuje kwa minajili ya kuleta wananchi pamoja. Tukipata mtu amechukua tiketi zote, hiyo ni kitu nafaa tuongelee. Tukipata ya kwamba hao jamaa wanatukazia kuingia na isukuti katika stadium, bwana, kuna ngoma za Gor ambazo huwa zinacheza nasikia vizuri. Kuna isukuti hiyo kadaa ya kutoka Kakamega Bungoma huwa inacheza nasikia vizuri. Mara hii tunaingia kuwatch CHAN without those drums. Tutafanyaje? Tunataka hii serikali ikaweze kutusaidia wananchi wetu wakiingia kule wakaweze kuburudika. Mipira ni ya kuburudika, bali mpira si ya kukazia watu. Wacha watu wakaingia kule, lakini wasiweze kushout kwamba ni one term ama two term. Serikali, wananchi wenyewe ndio wataamua, ama namna gani? Asanteni sana watu wangu.